Kama kuna vitu ambavyo sisi tunavijali sana ni afya na elimu. Yaani kwenye hayo mambo hatufanyi mchezo. Kama tunahangaika na nguo za shule, tunahangaika na madaftari, tunahangaika na kalamu, tunahangaika na kila kitu, tunaingia ubia na watu wa kuwatibu hawa watoto. Kwa nini hamtaki kuithamini hii nafasi? Lakini niwaombe sasa, leo mmekuja wengi, niwaombe hata kesho nikiwaita kwa ajili ya kikao bila hata kugawana chochote, muje kwa wingi hivi hivi. Yaani nikiwaita kwenye kikao mnakuja 10, 20, 30, mambo yanakwama, hayaendi. Kwa ukisikia wito kutoka hapa kanisani kwamba wazazi mnatakiwa, niwaombe muwe mnakuja kwa wingi, tunashauriana kuhusu juu ya kumkomboa huyu mtoto. Mkiniachia mimi peke yangu sitaweza. Ili tumkomboe huyu mtoto afikie malengo yake ni ushirikiano wangu na nyinyi.
Jamani wazazi, tulipowaomba watoto, leteni watoto. Sisi hatubagui dini wala kabila. Watoto wote waliofikia umri wa miaka 3. Na hapa wametupa taarifa kwamba hawa mabinti walioimba hapa wamekuwa ni wakubwa, lakini walianza wakiwa ni wadogo. Nashukuru wazazi mlituamini. Wameharibika? Si wanapendeza? Amina. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunaomba muendelee kujenga imani na kutoa ushirikiano na malezi bora kwa vijana wetu ili wawe wazuri. Leo tumeangalia kuna karakana iko pale, watoto wenu wamejifunza skills, ufundi. Wengine tunahitaji wawe maseremala, wengine watengeneze milango, wengine vioo. Kuna ufugaji huko pale. Yule atakayependa kuendelea na mradi wa ufugaji wa samaki, samaki ni tamu, samaki ni hela, watapata maendeleo. Lakini kuna wengine wamejifunza ushonaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa Biblia inasema hivi, nawe umfundishe mtoto kwa bidii. Lengo la kanisa, watoto wapate elimu iliyo bora. Kwa hiyo tunahitaji kuona watoto hawa ambao tuliwapokea wakiwa ni wadogo na tunaendelea nao, tunawalea katika maadili yaliyo mazuri. Niwaombe wazazi, mlivyotuamini kutupa watoto wadogo na wamekuwa katika malezi, endeleeni kuwatengenezea mazingira mazuri ili wawe watu wema.
Na leo tuko katika mtaa wa Chemchem katika kituo cha huduma ya mtoto Moravian Chemchem. Tunaye hapa mchungaji kiongozi, atajitambulisha majina na atatueleza wamegawa kiasi gani na nini changamoto ambazo wamekumbana nazo katika ugawaji wa chakula mpaka kufikia sasa.
Jina langu naitwa Mchungaji Jonas Samson Rudonya, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Moravian Parish ya Chemchem. Na labda tu nieleze kwamba tunagawa nini. Tunagawa kila mtoto atapata debe 3 za mahindi na atapata kilo 10 za maharage, na hii ni kwa ajili ya chakula.
Sawa, tumeona mkigawa chakula hichi ni kutokana na hili janga ambalo limeweza kufika la corona, lakini kwa sasa mchungaji, tunashuhudia kwamba shule zinafunguliwa tarehe 29. Je, huduma hii itaendelea kama kawaida kama ilivyokuwa awali, ama kwa sababu chakula chote mmegawa itakuwaje kwa sasa ikianza huduma yenyewe?
Ndugu mtangazaji pamoja na wale mnaonisikia, niwaondolee tu wasiwasi kwamba tumegawa chakula, sio kama labda ndo tunafunga shughuli hizi au kituo hiki cha huduma ya mtoto. Hapana. Yaani hii ni kama tu tumeona sasa tusaidie tu, kwa sababu wazazi hawakuwa na muda mwingi wa kushughulika, na tukahisi kabisa iko shida ya chakula. Kwa tukapambana, tukapata fedha hii, tukanunua chakula. Kwa tumegawa chakula, lakini programu zote za huduma ya mtoto zitaendelea kama kawaida kulingana na serikali itakavyoendelea kutupa maelekezo hatua kwa hatua. Kwa hiyo huduma zinaendelea kama kawaida.
Tukushukuru sana. Wito wako kwa wazazi wote ambao wamechukua chakula hichi kwa ajili ya watoto wao, unawaambia nini?
Mimi nachoweza kuambia Na wito wangu kwao, chakula hiki wakakitumie kwa uaminifu mkubwa, ni cha kwao, wakakile wao pamoja na watoto, na si mtoto tu yule ambaye tumemgawia hapa, hapana. Hiki chakula wakale familia nzima. Sisi lengo letu ni kusaidia ikiwezekana nyumba nzima. Na ndio maana ndugu mtangazaji, tumeanzisha vikundi vya wazazi. Tumeanzisha vikundi vya wazazi kuwawezesha. Tutaanza kutengeneza vikundi vya wazazi, tutakuwa na vikundi vya wazazi kama vikoba. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba sisi na wao tunasaidiana kumkomboa huyu mtoto. Nadhani mwezi wa 7 nitakuwa na vikundi ambavyo vitaanza na kila kikundi nitakuwa nakiwekea fedha ya kuanzia kama mtaji ili kuhakikisha kwamba tunamkomboa huyu mtoto kwa ushirikiano.
Asante sana mchungaji, nimeona kitu kimoja ambacho ulikuwa unakizungumza kule kanisani kwamba wazazi wengine wamekuwa wakipokea fedha nyingi kwa ajili ya watoto wao, lakini mmekuwa hamuoni miradi ambayo inafunguliwa kwa ajili ya watoto wale, na ukawasii waweze kufungua ile miradi. Huwa unapata muda wa kwenda kushuhudia ama kuangalia, kuzitembelea zile familia ambazo watoto hao wanaishi,
Najitahidi sana kuzitembelea.
na nini hasa ambacho umekigundua kutoka kwao na nini hasa ambacho umekifanyia kazi mpaka kufikia sasa?
Kuna mambo mengi nimegundua kutoka kwao, nieleze machache. Jambo moja ambalo nimeligundua kutoka kwao, watoto wengine wanaishi mbali na wanakosomea ni mbali, wanakokwenda kupata elimu ni mbali. Kwa hiyo nilivyogundua tatizo hilo, nikajaribu kuzungumza na huyu ninayeshirikiana naye Compassion Tanzania kwa ajili ya baskeli. Namshukuru Mungu, muda si mrefu watoto wachache watapata sasa baskeli ili ziwasaidie kwenda shuleni. Lakini kitu kingine ambacho nilikigundua ni makazi duni, yani nyumba. Kuna baadhi ya wazazi nyumba zao kwa kweli ukizitazama mpaka unalia machozi. Ni jambo ambalo naendelea kulifanyia kazi nikimuomba Mungu, nalo naendelea kuomba. Pengine mwisho wa siku huko mbele ya safari, Mungu akipenda, wachache naweza nikapata kifedha kidogo cha kuwajengea nyumba za kuishi. Hicho ndicho kitu ambacho nimekigundua katika kuwatembelea. Lakini jambo la mwisho ambalo nimeligundua ni kweli sijakuta wazazi hawa wakianza kufuga. Natamani sana nikienda nikutane na kuku, nikutane na mbuzi, nikutane na hiki. Kwa hiyo vihela vidogo vidogo hivyo wanavyovipata natamani sana wavifanyie kazi, hata kwa kuviendeleza kwenye kulima bustani na mambo mengine, ili mwisho wa siku viweze kuendelea kuwasaidia zaidi.
Tukushukuru sana.
Asante sana.
Naitwa Lazaro Mayani Damson, ni mratibu wa kituo cha huduma ya mtoto Moravian Chemchem chenye namba TZ 0559. Jukumu ambalo limefanyika hapa leo ni kuwagawia watoto chakula. Tunajua kabisa kwamba kuna ugonjwa ambao upo, ingawa kwa sasa mamlaka zinatuambia ugonjwa huu umepungua kwa kiasi kikubwa. Hivyo tuna kila budi ya kumshukuru Mungu. Kwa baada ya ugonjwa huu wa corona COVID-19, madhara yakawa ni makubwa sana kwa wazazi. Ukiangalia kwamba program zimesitishwa, watoto hawaji hapa Jumamosi kama ilivyokuwa awali, lakini pia hawaendi mashuleni, lakini pia mzunguko wa kifedha umepungua kidogo katika jamii. Kwa mantiki hiyo tukaona madhara ya ugonjwa wa COVID-19 yamekuwa ni makubwa, kwa tukawasiliana na wafadhili wa watoto ili basi waweze kutusaidia kiwango kidogo cha chakula kwa ajili ya watoto. Na tunamshukuru Mungu kwa kweli tumepata kiwango toshelezi kwa ajili ya watoto wote. Na tumegawa kilo 10 za maharage kwa kila mtoto aliyeandikishwa hapa, lakini na debe 3 za mahindi kwa kila mtoto aliyeandikishwa hapa.
Kituo chenu kina watoto wangapi kwa ujumla?
Kituo chetu kina watoto 238. Kwa watoto wote 238 watapata hizo kilo 10 10 ambazo ukiziangalia hapo kwa hesabu ya haraka haraka unapata kilo 2380.
Okay.
Ndio.
Nini hasa lengo la kugawa chakula hichi?
Lengo la kugawa chakula hiki kama nilivyosema hapo awali, ndugu mtangazaji, kwamba kulingana na madhara ya COVID-19 tukaona sasa tumsaidie mzazi. Badala ya mzazi huyu inabidi anunue barakoa, mzazi huyu inabidi anunue sanitizer, mzazi huyu inabidi anunue chakula na kadhalika. Lakini tukizungumzia mahitaji ya barakoa na sanitizer na ndoo za kunawia na sabuni hayakuwemo kwenye bajeti ya kwake ya kila siku. Kwa fedha ambayo angenunua chakula tayari anaona anaielekeza kwenye kununua sanitizer ama barakoa ama sabuni kwa ajili sasa ya kukinga familia yake kwa dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo Kuna kiwango cha fedha ambacho alikuwa anadunduliza, na ukiangalia kwamba wazazi hawa wengi wanaishi kwenye mazingira ambayo sio rafiki kiuchumi, mazingira mabovu kiuchumi, wanaishi kwenye mazingira ya umaskini. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa sababu hivyo sasa sisi kama kanisa tufanye sehemu ya kusaidia jamii ambao ni watoto walioandikishwa hapa kwa ajili ya kupata hicho chakula, ili sasa tuende tukapushi pale ambapo bajeti yake imeharibiwa juu ya ugonjwa huu wa COVID-19.
Pia napenda kushukuru wawezeshaji wa huduma hii ya mtoto. Kwa kweli kwa sisi wazazi napenda kushukuru kwa jumla. Wabarikiwe sana kwa kutuwezesha chakula. Wanatutendea mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Sio ili chakula tu, ni mambo mengi wanaotusaidia sisi wazazi. Kwa kweli Mungu awabariki sana na Mungu aendelee kuwatunza, awape afya njema. Bwana Yesu asifiwe.
Sisi kama watoto, kwa majina naitwa Vincent L. January, ni mwanafunzi wa kituo cha TZ 559. Sisi kama watoto wa kituo hichi tunashukuru sana kwa msaada huu tuliopewa, na ningependa kuwasihi wazazi, msaada huu mliopewa mkautumie vizuri, sio kwa manufaa yenu, bali ni kwa manufaa ya watoto wote.
Hivyo kutoka katika kanisa la Moravian Chemchem, sisi hatuna la ziada kutoka Uhai Media ama Uhai TV. Nyuma ya kamera alikuwepo Godfrey Tobad. Jina langu ni Diana Katabalwa. Uwe siku njema.